We Mwandagasya, tuitikie.
Ah, nani Mwakilembe?
Hey.
Wagara ndugu yangu.
Wagara sasa,
Eh.
yani nimemsikia Vladimir Putin
Mm.
amesema kuwa silaha pekee ambayo watu wa magharibi mara nyingi huwa wanaitumia ni uongo.
Mm.
Uongo kwa maana ya kuwa propaganda.
Mm. Mm.
Sasa watu wa magharibi hawampendi Putin kwa sababu yeye anaongea ukweli, na ukiongea ukweli siku zote wewe utakuwa ni adui namba moja wa watu wa magharibi, hasa Marekani na Ulaya, kwa sababu wao wanaishi kwa uongo, habari yani ni waongo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mojawapo ya vitu alivyoviongea ni hasa zile maabara za kule nini huko Kiev ambazo walikuwa wanatengeneza hayo magonjwa kwa ajili ya binadamu, viharusi, sijui corona, ukimwi na vitu vingine vingine. Sasa vile vitu ni vitu ambavyo watu wa magharibi hawapendi kusikia. Kwa hiyo ndio maana wanamuona nani Vladimir Putin, huyu jamaa ni gaidi tena ni nyang'au. Sasa sijui katika hilo naliongeleaje kabla hatujahamia huko Poland huko.
Dunia ya sasa Mwakilembe inaendeshwa kwa uongo.
Mhm.
Uongo una sifa ya kusambaa zaidi kuliko ukweli.
Mm.
Uongo unasambaa mapema sana kuliko ukweli, ndugu yangu Mwakilembe.
Mhm.
Na Marekani ni nchi ambayo imejengwa katika misingi hiyo ya uongo uongo, utapeli utapeli.
Okay.
Misingi ya uongo uongo.
Mhm.
Sababu Marekani akikwambia ukweli wewe hautamuelewa
Kwa nini?
na hautampenda Marekani atakapokuambia ukweli. Lakini Marekani akikwambia uongo ndio utamuelewa na utampenda vizuri zaidi.
Mhm.
Bwana mmoja miaka ya nyuma aliandika shairi lake moja hivi,
Eh.
akasema, America is a beautiful cesspool,
Mhm.
A beautiful cesspool or dustbin.
Eh.
Kwanza ni nzuri sana kwa muonekano, kwa kuangalia ni nzuri sana, lakini ndani ya Amerika, ndani ya Marekani kule kuna uchafu mwingi sana unaofanyika, mwingi sana, mwingi sana.
Eh.
Hata vita vya Ukraine unavyoviona leo vimejaa uongo mwingi sana, vimejaa utapeli mwingi sana.
Mhm.
ZELENSKY mwenyewe anaendesha nchi kwa uongo uongo.
Eh.
Kwa sababu ameaminishwa kwamba atashinda vita wakati anajua hawezi kushinda vita dhidi ya Vladimir Putin. Hawezi kushinda vita ZELENSKY.
Mm.
Hata afanyaje, hata abinuke vipi, lakini ZELENSKY hawezi kushinda vita kwa sababu nchi anayopigana nayo tumetoka kujadili hapa ni nchi ambayo inashika nafasi ya pili kama sio ya kwanza kwa ubora zaidi duniani. Wako vizuri, vita wanavifahamu katika historia yao, washaingia vitani kwenye mataifa na mataifa mengi sana. Urusi anayepigana naye ZELENSKY, Urusi aliwahi kupigana na wababa wa kivita wa dunia ambao hawakuwahi kutokea katika historia.
Mm.
Wababa wa kivita wa dunia ambao walipigana miaka 6.
Eh.
Adolf Hitler alipigana miaka 6. Umeona, lakini Urusi alipambana naye na akashinda na akasababisha Adolf Hitler kukimbia nchi yake yenyewe, akimbia kusikojulikana mpaka leo Adolf Hitler hajulikani alipo.
Mhm.
Urusi anayepigana naye amewahi kupigana vita na wababe wa kivita kuwahi kuwepo duniani wakati Napoleon Bonaparte.
Mm.
Bonaparte kwa jeshi la watu milioni 1 alienda mpaka Moscow, akapigika, akapigika, akasema amani amani, kama mbinguni tusaini mkataba wa amani, mambo yakaisha.
Mhm.
Urusi anayepigana naye amewahi kupigana mataifa chokozi zaidi, chokozi kama Mongolians.
Mm.
Mongolians katika historia wamesumbua sana barani Asia. Mongolians wamesumbua sana.
Mm.
Urusi amewahi kuingia na ndiko ambao tukapata maneno kama kamikaze, kama ora, kama nini. Ni tangu na tangu Mwakilembe.
Mm. Mm.
Urusi anayepigana naye amewahi pigana vita miaka 21 pasina kusimama, miaka 21. Hajafahamu vizuri Urusi anayepigana naye, kwa sababu ZELENSKY ameamini katika uongo kwamba hiyo ni historia.
Mm.
Historia haina maana sana, hawezi kukusaidia. Urusi wa kipindi kile sio sasa hivi. Kumbe ZELENSKY amesahau kwamba Urusi sasa hivi ndo monster, ndo monster, ndo hafai, ashikiki, apoi wala aboi. Ni hatari zaidi kuliko Urusi ambayo ile ambayo tunaizungumzia ya miaka hiyo ya nyuma iliyopita.
Urusi sasa imejifunza kupitia historia ya kipindi cha vita baridi miaka 70 wanazozana na Marekani. Urusi ya leo. ZELENSKY mwenyewe Mwakilembe anaishi katika uongo ambao haumsaidii, anapigika lakini wapi, na anapiga, anapigika na anapiga, anapigika na anapiga, lakini matokeo yake ni makubwa mno. The more anavyozidi kumchokonoa Vladimir Putin, ndivyo Vladimir Putin anavyozidi kuextend na kumtengenezea mazingira ya kumchapa zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda. Ndivyo jinsi ilivyo ndugu yangu Isaya Benson Mwakilembe. Tunaishi kwa kufuata uongo uongo. Bila uongo Mwakilembe hatuwezi kuishi. Na Marekani imewafundisha viongozi wengi wa Afrika kwa mazingira ya uongo uongo. Demokrasia yenyewe ni uongo tu, hakuna ukweli wowote. Unasema demokrasia, hakunaga demokrasia duniani, hata mbinguni hakuna demokrasia Mwakilembe. Iwe dunia kuna demokrasia. Kwa Mwakilembe ni wazi kwamba ZELENSKY ameingizwa pabaya. Sasa hebu niambie, Poland kuna Wagner kuna nini?
Huko Poland Wagner wamemwambia Lukashenko inabidi aivamie Poland. Sasa na nilisikia taarifa kuwa eti Wagner wamesema wataitembelea Poland. Kwa sababu ilikuwa ni nini, ni kitovu cha nini, nimesahau kidogo, kama unaweza kanikumbusha.
Poland ilikuwa ni sehemu ya Urusi.
Ya Urusi.
Kuna baadhi ya majimbo ya Poland yalikuwa ni ya Urusi. Kama ilivyo unavyoona taifa la Ukraine, mashariki mwa Ukraine ilikuwa ni majimbo ya Urusi, na Poland vile vile ilikuwa ni sehemu ya Urusi, na wako wa Poland wengi tu wanaongea Kirusi, na Poland ni nchi ambayo imeasisiwa zaidi na Urusi kipindi cha Joseph Stalin, na Poland ilikuwa ni nchi ambayo iliaminika sana na Urusi kipindi cha umoja wa Kisoviet, na Poland hawa ndio waliosaidiwa sana na Urusi. Yaani Poland ilikuwa na uwawa na Adolf Hitler. Nchi ya kwanza kuvamiwa vita vya pili vya dunia ilikuwa ni Poland. Walipigwa sana. Lakini Urusi aliwasimamia kidete kuwasaidia Poland, lakini bado Poland wao wenyewe pia hawaaminiki wale watu kama Uturuki. Na Poland ilikuwa ni nchi ya kwanza kabisa kujiondoa katika umoja wa Kisoviet miaka 91. Poland nchi ya kwanza kabisa, na Poland ilikuwa ni nchi ya kwanza kabisa kupokea msaada kutoka Marekani, kupitia sera ya Marshall Plan. Nchi ya kwanza kupewa msaada na ikajiondoa kutoka umoja wa Soviet ni Poland. Kwa ni nchi ambayo Urusi amekuwa akiisakama, amekuwa akiitafuta kwa muda mrefu sana. Sasa ukiachilia mbali na hayo, ni wazi kwamba Wagner wapo, wamepunguza tu makali hapa na pale, baadhi ya uongozi umebadilishwa kidogo, baadhi ya maeneo Prigozhin ana nguvu kabisa, lakini Wagner wapo. Maana kama nyie mnaamini ya kwamba ni mpango ulipangwa na nini mchezo ulichezwa, lakini Wagner wapo nchini Poland. Sasa Wagner wanafanya mazoezi makubwa sana nchini Poland. Na Poland alichanganyikiwa baada ya kuona msafara. Baada ya kuona msafara wa Wagner unakatiza kwa mbali katika viunga vya Belarus huko huko mpaka na Poland, ndipo Poland akachanganyikiwa, ikabidi apeleke asogeze vikosi vyake kwa madai ya kwamba Wagner wana mpango wa kuivamia Poland. Poland anahangaika, Poland anatapatapa kwa sababu yeye ndio target kubwa, kwa sababu yeye ndio njia ya kupeleka misaada yote inaenda nchini Ukraine inapitia Poland. Anahangaika, atapatapa, amevurugwa, anaamini ya kwamba Wagner wako pale kwa ajili ya kuivamia Poland. Ni fununu tu, hakuna ukweli wowote, ni uoga tu hapa na pale, hajaamini Mwakilembe. Na pia vile vile Poland amekuwa akijipanga muda mrefu kuivamia Belarus, akiamini ya kwamba atapewa msaada na NATO, kwamba anaweza akatumia ile article number 5 kwamba ukivamia taifa la NATO umevamia NATO. Kwa ni kuhangaika. Na ndio maana baada ya Poland kujiweka tahadhari, kuweka tayari kuingia vitani na Belarus, ndio maana Wagner amesema kwamba kwa nini Belarus tusivamie Poland? Unajua Wagner hawajali cha NATO wala nini.
Unajua Wagner hawajui wewe ni NATO au sio NATO. Wagner hawajui hilo.
Eh.
Wagner hawaangalii cha NATO wala cha baba yake NATO. Wao ni kazi kazi, sio mandazi mbele ya safari.
Eh.
Maana Wagner wamepigana na NATO Bahamuti, wanafahamu, wanawaelewa vizuri.
Ndio. Eh.
Ndio maana Lukashenko alivyompigia simu Mwakilembe, vita ni propaganda. Kwenye vita kuna taarifa nyingi sana.
Mhm.
Lakini nyingine ni fununu tu, nyingine zipo kwa ajili ya kusherehesha.
Eh. Ah.
Sasa eti Petro Lukashenko, Wagner amemshauri Lukashenko aongee na Putin wavamie Poland. Unaambia Putin amecheka sana. Amesema ndugu zangu Wagner kumbe bado akili bado hawana. Yaani Putin amecheka sana. Unajua alichokuwa anacheka ni nini?
Uh-huh.
Alifikiri Wagner bado wamepata pata akili, kumbe bado. Bado Wagner wana akili za Bahamuti, hawaogopi chochote.
Eh.
Kwa Mwakilembe ni kwamba lakini haiwezekani bwana, bado haiwezekani kwa sasa hivi kuingia vitani.
Mhm.
Belarus hawezi vamia Poland na Wagner hawezi ingia Poland.
Mm.
Labda Poland mwenyewe ndio avamie Belarus, lakini sio Belarus kuvamia Poland.
Mhm.
Na Belarus akiingia Poland basi Belarus nani Poland akivamia Belarus basi hatuna msaada naye tena.
Mhm. Ndio.
Hakuna msaada naye tena. Hakuna msaada na mtu yoyote yule.
Eh.
Habari itakuwa imeishia hapo.
Mm. Mhm.
Mwakilembe nisiongee sana, sije nikawakwaza watu. Lakini hao ndio Wagner.
Eh.